Mimi mwenyekiti wa shirika moja kubwa la kimataifa inaitwa Global Partnership for Education, lilianzishwa na mataifa 7 tajiri duniani kwa ajili ya kusaidia nchi zinazoendelea, nchi zile maskini na zile nchi za uchumi wa kati katika ngazi ya kwanza, waweze kuwekeza kwenye elimu, lakini elimu iliyo bora. Limeanzishwa miaka 21 iliyopita. Toka wakati huo mimi ndio mwenyekiti wa tatu Mswahili. Mwenyekiti wa kwanza alikuwa Marekani, wa pili alikuwa waziri mkuu mstaafu wa Australia. Baadaye wakaniambia na mimi Mswahili unaweza kuwa mwenyekiti. Sasa kama mnaona ninafaa, nipeni mwenyekiti. Hili ni shirika kubwa. Bajeti yake ni dola bilioni 5. Ni bajeti kubwa kuliko bajeti ya serikali, baadhi ya serikali zetu duniani hapa na nchi za Afrika. Lakini tunasaidia katika mambo ambayo nimeeleza hapa. Tanzania imejiunga na shirika hili, imekuwa partner wa shirika hili toka mwaka 2013, na katika kipindi hicho dola 344 milioni zimetumika Tanzania kutoka shirika hili. Nimeeleza zimetumika, zimesaidia kujenga madarasa 2980, vyoo 7673, nyumba za walimu 64, shule mpya 18 zimejengwa, madomitori yanaitwaje Kiswahili siku hizi? Maana Kiswahili kimeongezeka. Daharia. Daharia si ndio hiyo Kiswahili? Kiswahili cha siku hizi dahalia. Mabweni 18, 15 ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini madarasa ya mfano 300 kwa ajili ya ile elimu ya awali, kwa sababu ni eneo ambalo hatukuwa na msukumo nalo. Kwa miaka yote huko nyuma elimu ilikuwa inaanzia elimu ya msingi. Sasa tunatakiwa kushuka chini ili kuwatayarisha kabla hawajaingia kwenye shule za msingi. Vituo vya walimu, Teachers Resource Center, 252, lakini imesaidia kwenye vitabu vya wanafunzi milioni 36,118. Lakini bado programu hiyo nadhani kuna dola bado milioni 88 zipo kwa ajili ya shughuli za elimu Tanzania. Na tutakapoanza program, sasa tunatafuta program inayofuata, tunaanza mwaka ujao 2026, kutakuwa na pesa nyingi zaidi zitakuja kwa ajili ya elimu nchini Tanzania. Hiyo ndio hili shirika hili, na Malala nilimwalika kwa sababu yeye ni partner wetu kwenye elimu. Na hivi sasa tunaanza kampeni ya mchango tena kwa ajili ya miaka 5 ijayo, na Malala tunamtegemea kuwa ni mmoja wapo wapiga debe wetu wakubwa kwenye elimu hiyo, lakini tunafanya naye kazi kwa karibu sana kwenye GPE, kwa maana kwamba yeye tunakwenda naye tunaonyesha mfano wa kile kinachowezekana kama ukiwa na umoyo wa ujasiri kupigania haki ya kupata elimu. Nimetoa pongezi nyingi kwa serikali ya Tanzania kwa jitihada kubwa na hatua kubwa tuliopiga kwenye elimu. Sasa hivi tuna watoto wengi katika madarasa ya awali, tuna watoto wengi zaidi katika elimu ya msingi, tuna watoto wengi zaidi katika sekondari, lakini sio tu watoto vijana wako darasani, lakini na ufaulu umeongezeka sana. Umeongezeka katika elimu ya msingi, umeongezeka katika sekondari, umeongezeka katika sekondari kwa maana ya elimu ya lower secondary na sekondari kwa maana ya na tuna wanafunzi wengi zaidi sasa kwenye vyuo vya elimu ya juu. Kwa natoa pongezi nyingi kwa serikali chini ya kiongozi wetu shujaa kabisa Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ile. Lakini pamoja na kufanya yote hayo bado hatujafika mwisho. Kazi iendelee kama ilivyo kauli mbiu ya rais wetu mpendwa.